Mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano ya Chama cha Ukombozi wa Umma nchini, John Mrema, ameweka wazi juu ya kuwepo kwa taarifa ambazo zimekuwa zikisemwa na baadhi ya watu kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, kuwa ametimkia katika chama hicho, jambo ambalo halina ukweli ndani yake. Hayo ameyaeleza wakati kikabidhi fomu kwa wagombea 7 wa nafasi za udiwani jimbo la Geita mjini, ambapo ameitaka pia Tume Huru ya Uchaguzi kuhakikisha inasimamia sheria za uchaguzi katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba 2025.
Wakati wa kuwatafuta wagombea, tunahakikisha kwamba hawa watu wanajua kusoma na kuandika na wanatimiza masharti ya sheria ya uchaguzi. Na sio kusoma na kuandika tu. Mgombea wa udiwani sharti aishi kwenye halmashauri husika. Huwezi ukaenda kuleta mgombea nje ya halmashauri ya Geita. Ndivyo sheria inavyosema. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunazingatia. Swala la usaliti ni bahati mbaya, ni hulka ya watu, huwezi mjua, lakini tunaamini viongozi wetu wanaendelea na chekeche la kuwatambua watu makini na ambao hawatakengeuka. Taarifa za mwenyekiti wetu Mzee Hashim Rungwe alipata itilafu ya kiafya, ni kweli, na alilazwa kule hospitali ya KCMC Moshi kwa siku moja na nusu. Ameshapona kitambo tu, yuko kwenye majukumu yake, na hata juzi jana alikuwa kule Zanzibar, Pemba na Unguja akiendelea na mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ni kweli alipata changamoto ya kiafya. Ni mambo ya kawaida kwa binadamu, kuugua ndio ukamilifu wa ubinadamu wenyewe. Kwamba anagombea urais, hatujatangaza zoezi la kuchukua fomu tukamuona anachukua. Kwa hiyo hilo siwezi kumsemea kwa hatua ya sasa. Swala la tatu, malalamiko ya upinzani kushinda lakini hawatangazwi. Kwanza niseme tu, sisi kama CHAUMMA tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikafuate sheria. Wale inaowateua kusimamia uchaguzi wakafuate sheria. Hakuna sheria nchi hii inayosema mpinzani akishinda asitangazwe, haipo. Unafanywa na wasimamizi wa uchaguzi kinyume kabisa cha sheria. Ukisoma sheria mpya, angalau kuna kakipengele imeweka adhabu kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao hawatafuata sheria, na kanuni zimetoka tangu wiki iliyopita. Kuna adhabu. Hapo awali kulikuwa hamna adhabu, ulikuwa ni utashi wa tume wamhamishe huyo msimamizi kutoka eneo hilo walete msimamizi mwingine, ndio ilikuwa adhabu. Sasa hivi kuna kifungo mpaka cha miaka 3 ukisoma ile sheria na ukisoma kanuni. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi wajue kwamba wao na wao sasa wamefikiwa. Wakifanya ule uhuni waliokuwa wanafanya siku za nyuma, kuna adhabu, hawataachwa waende moja kwa moja. Kwa hiyo swala la kutangazwa ni swala la kisheria. Tunaamini kwamba tutakwenda kulinda kura zetu kama ambavyo walitangazwa mwaka 2015. Mwaka huu watatangazwa hivyo hivyo. Swala la kuenguliwa kwa wagombea wetu, sifa za mgombea zimetajwa na sheria, zimetajwa kwa mfano mgombea ubunge zimetajwa na katiba ibara ya 66, mbunge anatakiwa sifa gani? Hatutegemei wakaengue wagombea wetu kwa kutengeneza sifa nyingine za mchongo. Mtu anamuengua mtu anasema hajui kusoma na kuandika, hampi hata karatasi amthibitishie kwamba anajua kusoma na kuandika. Uchaguzi wa serikali za mitaa walifanya hivyo hivyo, wamemwengua profesa mmoja, profesa mstaafu, wanamwambia hajui kusoma na kuandika. Kwa kweli hatutavumilia uhuni huo kipindi hiki, na CHAUMMA hatuingii kwenye uchaguzi kwenda kulia.
Tunakwenda kupambana. Na tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikasimamie sheria na katiba ya nchi. Huu mwisho sasa. Haiwezekani kila siku wasiojua kusoma na kuandika ni watu wa upinzani tu. Watu ni graduate wanasema hajui kusoma na kuandika. Tukifikishwa hapo wakaliambia taifa hili vyuo na shule zetu zimeoza. Kwa sababu watu wa upinzani hawa wa CHAUMMA wanapita kwenye shule hizo hizo wanazosoma watu wa CCM, vyuo hivyo hivyo, si mnasoma pamoja. Wakatangaze kwamba nchi hii elimu imekufa, tuanze moja. Uraisi na Mbowe. Mbowe ni mwanachama wa Chadema mpaka ninapozungumza hapa, hajajiunga na CHAUMMA. Kwa hiyo hatuwezi kusema lolote kwa hatua za sasa kwa sababu sio mwanachama wetu. Yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema huko aliko, kwamba atagombea urais kupitia CHAUMMA. Sasa sisi mpaka ajiunge na CHAUMMA sasa. Akijiunga ndo tunaweza tukamfikiria, lakini mpaka sasa bado yuko huko kwenye chama chake na wanajipanga kuzuia uchaguzi. Tunawatakia kila laheri. Ilani ni lini mtaiweka hadharani? Ilani yetu itawekwa hadharani baada ya mkutano mkuu wa chama taifa ambao nimesema utafanyika kwa ratiba yetu ya ndani mapema mwezi Agosti, kwa sababu ndio jukumu la mkutano mkuu wa taifa ni pamoja na kuteua mgombea urais na mgombea mwenza, mgombea urais wa Zanzibar na kupitisha ilani. Kwa hiyo itatoka hadharani baada ya kupitishwa na vikao vya chama ambavyo vitaanza muda sio mrefu. Kwa sababu huu ni mwezi wa 7 tarehe 11 leo. Kwa hiyo ndani ya siku chache tu zijazo mtaanza kuiona hiyo ilani hadharani ili wananchi waweze kuijadili na kuisoma na kuona tofauti ya CHAUMMA na Chama cha Mapinduzi ni nini.